Rudia mara ya tatu, tumekubaliana na hiyo njia? Ndio. Najua nyie mkikubali na mimi nikikubali, sitaki nisikie kelele.
Tumeanza bunge saa ngapi? Tumeanza bunge saa ngapi?
Haya.
4.
Haya. Naomba. Haya. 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 Naomba niwaulize, sisi kama bunge tumekubali hiyo njia, lakini tuje kwa wahusika, kwa wale wahusika, mtakubali kuondolewa kura mbili mbili hizo?
Waheshimiwa Bunge, hata zile kura tungeziacha zile, mshindi angebaki yule yule aliyeshinda. Kwa hiyo hata tukipunguza mbili mbili, vile vile matokeo yatabaki vile vile, haituathiri chochote. Kwa hiyo ni sawa tu, atakayepita ni kiongozi.
Haya. Haya. Labda nimruhusu waziri mkuu atoe neno juu ya hilo. Karibu waziri mkuu.
Waheshimiwa wabunge, unajua kuna vitu vingine yani sio lazima kwamba tumetumia muda gani? Tumeanza kikao saa ngapi? Saa 4, sasa hivi saa 6, masaa mawili. Na ni kula tu. La, inaonyesha kwamba ni jinsi gani watu ambao madaraka wanawatamani, lakini ni mambo magumu sana. Mimi nilipoona mnaleta mkanganyiko nikawa nimeandaa karatasi hapa. Lakini kama mmeshakubaliana kwamba mtoe kura mbili mbili na wagombea wameridhia, basi tutoe. Labda kama wagombea naomba msimame, labda nawaomba samahani. Mimi naomba nimhoji mmoja baada ya mwingine aseme hapo hapo tu mlipo. Madam hapa mbele, unakubali ziondolewe kura mbili? Madam unakubali ziondolewe? Unakubali?
Nimekubali zitolewe mbili.
Umekubali? Naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Unaweza kukaa mheshimiwa. Naomba tusikilizane. Waheshimiwa. Naomba tusikilizane basi.
Mheshimiwa.
Waheshimiwa, kwenye maamuzi yoyote kwa nchi yetu na mahali popote huwa tunasema wengi wapo. Sasa mimi naomba mheshimiwa mwenyekiti kwa mwongozo wako ziondolewe kura mbili mbili na matamanio yako.
Haya.
Zitolewe kura mbili mbili
Haya.
kwa kila
Haya. Uchaguzi wa spika wa bunge Capital, idadi ya wapiga kura wako 70.
Somebody achana nao, washafika wawili.
Idadi yetu tupo 70. Kura ambazo zimepigwa ni kura 78, ndio kura zilizopigwa. Haya, bunge limeazimia kila mgombea apunguzwe kura Mbili mbili ili kuleta uwiano sawa. Nimeshaweka rekodi namna hiyo. Haya, Adam Shomari, naomba usimame. Adam Shomari alipata kura 32. Kwa hiyo sasa, kwa sababu tumekubaliana kwamba aondolewe kura mbili, ana kura 30. Mary, naomba usimame. Mary hajakubali, lakini kwa sababu tunasema kwamba wengi wapewe, na mimi kama mwenyekiti, yeye amepata kura 11, maana yake tunapunguza kura mbili, ana kura. Kwa watu wa mahesabu, naamini mnaandika hizo kura navyoenda hivyo. Haya, Joseph, naomba usimame. Joseph yeye amekubali kura zake mbili ziondolewe, amepata kura 26 na zimeondolewa mbili, maana yake ana kura 20 na ngapi? Asha Ngoyo, naomba usimame au unaandika? Yeye amepata kura kwanza, amekubali kura zake mbili zitolewe na alikuwa na kura 8 na amepata kura 6. Kwa hiyo kwa sababu hapa ndio muda wangu wa mwenyekiti unaisha, ngoja niutumie vizuri. Haya, Spika wa Bunge, Spika wa Bunge, Spika wa Bunge wa serikali ya wanafunzi TAPSO Magogoni ambaye amepata kura 30 ni ndugu Adam Shomari.
Sikia, time to your nani battery saver. Your power is low.
Ndio huyo hapa. Sasa kwa sababu bado sijampisha aje huku, mheshimiwa, naomba kae kidogo.
Down. Au walikuwa wanaangalia na
Au nawalazimisha waangalie.
Haya, naibu
Mbona unamwangalia na
ni Mary. Haya, haya, twende taratibu. Kwa lojiki ile mliosema zinapishana, kwa sababu katiba ya TAPSO inatuambia kwamba haiangalii jenda, haiangalii nini jenda.
Au
Kwa sababu hiyo tunaifuata hiyo, kwa sababu iko kwenye nini?
Amen, endelea kikao.
Kwenye katiba. Maana yake naibu
Basi mimi sina.
spika ni Joseph.
Nyie Unajifurahisha na nini? Mimi sielewa.
Mimi nimefurahi kwa sababu nimepata, yaani mimi nimefurahi walivyokuwa, yaani niliwapenda.
Eh. Mimi sijafurahi kwa sababu jenda hakuna. Hamna bunge la hivyo. Mabunge mimi nimetembea mabunge.
Unajua wanawake wenyewe wabunge hawajawaamini wanawake wenzao, wamepinga.
Hapana. Sheria iko hivi, umesikia?
Haya, kazi ya wenyekiti bado inaendelea.
Unayo.
Umesikia? Wewe waziri, serikali wamfuate wananchi, wanatakiwa waonyeshe mwongozo.
Haya, ndugu waheshimiwa, ninawashukuru sana kwa kuniamini kuwa mwenyekiti wa
Waziri kaongezeka.
Wananchi bwana, utakuta tuongeza 86,
muda. Hivyo rai
Ongeza
86, tulikuwa tunaongea 86, 87.
yangu mimi kama mwenyekiti wa muda na kama sehemu ya
Serikali
bunge hili la DAFSA, hakuna kitu kikubwa katika serikali ya wanafunzi kama kuwa na ushirikiano kati ya serikali ya wanafunzi na management, kati ya serikali, kati ya mawaziri na wabunge, na kati ya sisi viongozi na wanafunzi wenzetu. Ni muhimu sana sisi wabunge tujitambue, na nikiongea kama mwenyekiti, sisi wabunge tujitahidi
Kwa wenzetu.
unapiga makofi, unapiga makofi kwa baada ya kuja kwa cost nyingi.
sana sana kuwa mifano kwa wale wanafunzi ambao tunawaongoza.
Ndio nataka kujiandaa rais baadaye.
Tunaenda kuchukua.
Sisi tunaangalia nyinyi,
Nitoe masikitiko yangu mimi,
sisi wameongezeka ngapi?
natumia wenyekiti. Hakuna kitu kibaya kama waziri,
Kaongezeka mmoja tu kwa pale, weka kama ilikuwepo
87.
kama naibu waziri, kama mbunge kusimamishwa getini kwa sababu hujavaa tai, kwa sababu umechomekea vibaya, kwa sababu umevaa vibaya.
90. Ngoja ni confirm na waziri kabisa. Leo tumekuja kama 86.
Unasikia makuu? Yaani bunge la leo sisi lilikuwa kuandaa watu la kusaidia serikali inayokuja, yaani sio kufaidika serikali ya sasa hivi.
Kufanya hivyo ni kushindwa wewe kuongoza watu unaoongoza darasani. Sisi kama viongozi tunatakiwa tuwe mfano mzuri.
Ndio tulikuwa lengo letu hilo, tuandae watu wawepo wote ili waweze kuwasaidieni nyinyi kwenda kugombea urais.
Maana yake hata mtoto wako wa darasani anapokupigia simu kwamba njoo unikomboe nje kule, una uwezo wa kusimama kwa sababu
Ndio kilichokuwa
Sasa angalia kuchanganya, mimi unajua na experience.
umevaa vizuri.
Kuchanganya maji sio tofauti tofauti.
Na sisi viongozi ndio tumekuwa chanzo
kama yale
ya baadhi ya maadili ndani ya chuo kuporomoka, kwa sababu wewe kiongozi unavaa vibaya, alafu kwenye grupu ndio tunakuwa kwanza kulalamika hapo. Hebu sisi wenyewe kama viongozi, kwa sababu tunapokuwa viongozi hapa chuoni ndio tunaandaa mazingira ya kesho.
Sasa nataka chupa na maji yale yale.
Pili, tuwaheshimu viongozi wetu, mawaziri na
Kwa utajua tutamix vipi na
lakini nasema mtu anachukua soda kama maji tutaweka basi tutaweka hata au sherehe
manaibu waziri. Na mawaziri pia mtuheshimu tunapokuwa ndani ya madarasa yetu kama sisi wabunge.
kwa sababu ule mtu tumemzoea ikibidi kubadilisha tunakuja na
Waziri au naibu waziri, tunapokuja darasa lolote, tambua lile darasa lina mbunge, mtafute, tujitahidi wote kuheshimiana.
eh.
Waziri unapoingia darasani, mtafute mbunge wa ile darasa. Kama yupo mbunge, kuna mbunge mwingine, mtafute. Bwana, tunatangaza tunaomba tuingie darasani kwako, naye atakuwa atatoa ushirikiano na wewe. Lakini kuingia na kutoa matangazo bila kushirikisha yule ni sawa kwamba humheshimu. Kwa hiyo sisi kama viongozi, hebu tuwe kitu kimoja, tuitangaze chuo chetu kwenye vyuo vingine. Tunaelewa mheshimiwa, eh? Naibu spika wa bunge, naomba nikukaribishe sasa katika nafasi yako. Na naibu spika, naomba uje, tunakuhitaji. Pia naomba itifaki uzingatiwe, maana tumeambiwa na katibu kwamba kuna kuapishwa hapa. Baada ya kuapishwa sasa napata shida kidogo kwamba aapishwe hapa hapa au tumchukue, kwa sababu pia kuna kupiga picha na waziri mkuu wa hapa, au hiyo utaratibu ufuate baada ya kuapishwa. Okay, naomba niliachie hili waziri mkuu, lakini mimi naomba nirudi kwenye kiti changu kule, na waheshimiwa naomba mnipokee, narudi katika
Amerudi katika sehemu yake.
Sasa saa hizi nitaanza kuapisha spika na naibu spika.
Anayefuata ni katibu wa bunge, unasikia anaongea katibu wa bunge akiwa hapo katika mazingira ya ukumbi huu katika chuo cha utumishi wa umma Magogoni.
Waheshimiwa wabunge, kwenye sehemu ya viapo, anayehusika kuwaapisha spika na naibu spika ni katibu wa Bunge, kwa sababu yeye ndo anakuwa ni mtendaji mkuu wa Bunge.
Kwa hiyo ametoa utaratibu na kumkaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ndio sasa anasimama.
Sasa masuala ya picha, nafikiri baada ya kumaliza viapo hapo, katibu atatoa mwongozo ili tuweze kuendelea na mambo mengine, kufanya haraka haraka, sababu pia kuna mambo, kuna ajenda zingine ambazo tutakuwa tuzijadili kwa mapana yake.
Huyu sasa ndiye Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu anatoa mwongozo kuhusiana na mwendelezo wa bunge.
Kwa hiyo nafikiri nimrudishie Mheshimiwa Katibu wa Bunge ili aweze kuendelea na viapo kwa waheshimiwa spika pamoja na naibu spika. Asanteni sana.
Asante. Kama unavyosikia sasa,
Asante Waziri Mkuu. Wa kwanza kuapa ataanza na spika wa Bunge. Naomba ujiongee.
anaendelea hapo sasa ni katibu wa bunge, na swala la kuapa linaendelea maeneo ya hapa bungeni. Sasa anayeapa hapa ni spika wa bunge.
Mimi Adamu Omari ninaapa kuitumikia TAPSO kwa uadilifu mkubwa katika nafasi yangu ya uspika wa Bunge la TAPSO,
Spika wa bunge anaapa. Spika wa bunge anaapa.
nikiapa kuwa mwadilifu katika mavazi, kauli na matendo mema kwa wanafunzi wenzangu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kama ulivyosikia sasa hapo, mheshimiwa ameapa na amekwenda kukaa.
Anayefuata ni naibu spika.
Naibu spika anafuatia kuapa katika kiapo hichi cha utumishi wa serikali ya wanafunzi.
Mimi Zainet Joseph Kanyanye ninaapa kuitumikia TAPSO kwa uadilifu mkubwa katika nafasi ya unaibu spika wa Bunge la TAPSO, nikiapa kuwa mwadilifu katika mavazi, kauli, matendo mema kwa wanafunzi wenzangu.
Anaapa.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante sana. Kubahatika kuwa na wazungu humu ndani ya bunge, kama unavyoona huyu ni mzungu.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na kikao.
Kitu live kwa ngapi? Wachache tu, lakini ndio hivyo hivyo, unajua watu.
Kulingana na ratiba yetu, nafasi ya kumkaribisha Waziri Mkuu atambulishe baraza la mawaziri.
Asante. Kama unavyosikia sasa, katibu wa bunge anasimama.
Waheshimiwa wabunge, samahani kidogo, naomba tu nafasi izingatiwe kwa sababu Mheshimiwa Spika amekwisha kuapishwa, sasa ndio mwenye maamuzi wa kufanya mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa nafikiri katibu atakuwa atazisoma tu hizo ajenda na Mheshimiwa Spika atawahoji wabunge kama wanazipitisha ajenda hizo ziweze kujadiliwa leo au la. Naomba kutoa hoja hiyo Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu anaelekeza kidogo na kumrudishia katibu wa bunge.
Asante. Ajenda za kikao hiki. Ajenda ya kwanza, ripoti ya waziri wa spika na kuapishwa. Ajenda ya pili, waziri mkuu atambulisha baraza la mawaziri. Ajenda ya tatu, mwelekeo wa serikali iliyopita na kikao cha leo na kikao kijacho. Ajenda ya nne, bajeti ya serikali. Ajenda ya tano, maswali na majibu kwa waziri mkuu na baraza zima la mawaziri. Hoja ya sita, bia za serikali. Ajenda ya saba, maegemeo. Ajenda ya nane, matangazo na kufunga kikao.
Ya, kama ulivyosikia katibu wa bunge anatoa mwongozo kwa habari ya bunge baada ya ndugu waendeshaji wa shughuli za bunge walipopatikana, ikiwa na maana kwamba kuna spika wa bunge na naibu spika.
Karibisha Mheshimiwa Spika.
Ningependa kutoa shukrani zangu kwa wote ambao tumefika leo.
Sasa hapo anaongea sasa ni spika wa bunge
Kuna wengine walipenda wawepo hapa, ila kutokana na matatizo ya hapa na pale hawakuweza kufika.
ambaye ndio Mr. Adam.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi ambao tumefika hapa na kutekeleza ile
Spika wa Bunge anatoa shukrani zake sasa mbele ya bunge baada ya kuchaguliwa kuwa spika wa bunge hili ambao litaendelea mpaka hapo baadaye.
Nafasi ya kuwa spika wa kwa kipindi cha mwaka 2007 2017. Asanteni.
Kwa hiyo umeona kwa
Lakini bila kupoteza muda, kwa ajenda ya kwanza tumeshapita, hivyo tunafuata na ajenda zinazofuatia.
waheshimiwa wabunge wametulia kwa makini kabisa, wanamsikiliza.
Ajenda ambayo mimi Mheshimiwa Spika nimkaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu ili aweze kukaribisha au kutambulisha mawaziri wa Baraza la Mawaziri Serikali ya Wanafunzi Tatu.
Si hao ni
Lakini pia ajenda inayofuata mwelekeo wa kikao kilichopita na kikao cha leo ambacho sasa hivi tumekaa. Ajenda ya nne, bajeti ya serikali ya wanafunzi tatu.
hapa kuna mheshimiwa sana.
Lakini ajenda ya tano, maswali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Serikali ya Wanafunzi tatu.
Kitu iko live bwana hapo ujue.
Ajenda ya sita,
Hmm?
Iko live hii.
hoja za serikali.
Sio watu wanahoji.
Iko live.
Na ajenda ya saba, katika hoja za serikali kuna kipengele cha
Huyu nani? Watu wanafuatilia.
Watu wanafuatilia
bajeti la
Kuna
online.
waziri
kitu kimoja naangalia. Yaani kuna alikuwepo Siara, kuna mwingine sasa kaacha Siara yeye kushaisha Siara ni mimi.
Hoja ya saba ni endelea, na hoja ya mwisho matangazo ya kikao.
Sasa karatasi jina limeandikwa lake.
Hivyo nachukua nafasi
Kwa hapa nafanya
Sitakuwa
kumkaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu wa
eh?
unamwambia issue unarekebisha tu pale.
Serikali ya Wanafunzi aweze
Nalipita. Ah, sio sasa hivi sasa.
Unarekebisha.
Mimi itabidi nipate mtu ambaye anafanya changes za majina.
na kutambulisha baraza la mawaziri jipya
Ni hawa maspika.
Hmm?
Ni hawa maspika wa bunge.
ili tuweze kuendelea na shughuli.
Basi nitafuta baadaye, sababu sio hoja useme mpaka watu wakae waangalie, si ndio?
Si.
Sawa.
Unakaribisha live wote.
Habari za waheshimiwa wabunge.
Huyu ndio ndali chako.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika,
Ndali chako.
sasa kutambulisha au kutangaza baraza la mawaziri ambalo kwa mamlaka Mheshimiwa Rais alionayo kikatiba baada ya semista ya mwaka 2016 na kuingia mwaka 2017, kuna baadhi ya viongozi aliyeteuliwa na Mheshimiwa Rais kushika nafasi hiyo ni Anastasia Joel.
Mheshimiwa Waziri Mkuu anatangaza baraza la mawaziri. Baraza la mawaziri linatangazwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Naomba asimame ili watu waweze kumuona.
Katibu Mkuu wa Bunge, Katibu Mkuu wa Bunge Sore huyo alikuwa ni
Lakini vile vile kwenye Wizara ya Elimu nafasi hiyo ilikuwa awali ikishikwa na ndugu Doto Mnego, lakini kwa sasa itashikwa na Samuel Ndemja, waziri kamili.
basi tunapoteza kutokana na network ndani ya eneo la chuo.
Naomba asimame.
Huyo waziri wa elimu wa Chuo cha Utumishi wa Umma tawi la hapa
Katika wizara hii ina manaibu waziri wawili, ambaye wa kwanza ni Liverson Boniface, naomba asimame,
Magogoni. Huyo ndio Liverson Boniface Zebedayo, huyo ni naibu waziri wa elimu.
na wa pili ni Zebedayo Marwa, naomba asimame. Hivyo basi, waheshimiwa wabunge, masuala yote yanayohusishana na masuala ya academic, naomba tuwaone mawaziri na manaibu waziri wa elimu ili waweze kutatua changamoto ambazo zinajitokeza kwenye tatizo la kielimu.
Sasa huyo ni
Vile vile Wizara ya Fedha ilifanyiwa marekebisho madogo kama ifuatavyo. Awali nafasi hiyo ilikuwa inashikwa na
waheshimiwa wabunge wanaonekana wana njaa. Waheshimiwa wabunge njaa zinawauma sababu
wizara hii ilikuwa ikishikwa na Mauna ambaye alikuwa ni waziri wa fedha akisaidiwa na Benson John, lakini kwa sasa wizara hii itakuwa chini ya Waziri Zaid M.
inaonekana ameshika tama. Mauma yuko wapi?
Issa. Naomba asimame. Nadhani yuko nje akifanya utaratibu mwingine wa kiutendaji.
Aha, nitamwambia.
Tutamfahamu pia kwa sababu atapata nafasi ya kuja kusimama hapa kueleza shughuli zote za kifedha zilivyo kuanzia na mpaka tulipo sasa.
Atakuta. Atakuta hapo. Hapo nitamwambia.
Lakini vile vile naibu waziri ambaye alikuwa ni Benson, sasa kwenye wizara hiyo atakuwa ni Nixon Samuel. Naomba asimame.
Mzungu. Waziri, naibu waziri wa fedha.
Kwenye wizara ya michezo, wizara ya michezo ilikuwa ikishikwa na Mheshimiwa Dismas Tiria, lakini akisaidiwa na Anastasia Joel, lakini kwa sasa wizara hiyo itashikwa na Benson.
kwa sasa inashikwa na Elisia George. Katika wizara hii itakuwa na manaibu waziri wawili ambaye ni Msafiri Kiondo, naomba asimame. Lakini vile vile atasaidiwa na Keyman Juma, naomba asimame. Sasa masuala ya mazingira ya afya na nini, hawa watu tuwaone na tuwatumie masiala kama kuna changamoto, ili pengine wao kabla wakishindwa kuzisolve basi zije kwangu. Nadhani tunaelewana waheshimiwa. Kwenye mambo ya nje, wizara hii haijaguswa kabisa, kwamba watabakia waziri atakuwa ni Albert John, nadhani yupo, kuna shughuli ambazo wanazishughulikia pamoja na waziri wa fedha, lakini atasaidiwa na Emmanuel Mokiwa ambaye ana udhuru, anauguza mgonjwa. Lakini vile vile kwenye wizara ya nidhamu, ulinzi na usalama, hii imefanyika mabadiliko kidogo, ambaye waziri atakayeshika ni waziri wizara hii ni Godson Komba, naomba asimame kama mheshimiwa kule nyuma, naona anajaribu kuona mheshimiwa mbunge kwamba hamdhuriki na chochote mkiwa ndani ya ukumbi huu. Lakini vile vile atasaidiwa na manaibu waziri wawili ambaye ni Shamsa Abdalla, naomba asimame. Lakini vile vile atasaidiwa na Abdul Mbaga, naomba asimame.
Nimechoka. Wewe mbona uzunguki?
Sasa pengine ndio masuala ya kiusalama, intelijensia, siwezi jua, lakini nafikiri wengi tunamfahamu Abdul Mbaga.
Wewe mbona uzunguki?
Lakini kwenye sheria na katiba, wizara hii imefanyiwa marekebisho makubwa kwa kupatikana waziri mpya na naibu waziri mpya, kwa sababu mawaziri wote waliokuwepo walikuwa wamefikia ukomo wa uongozi wao, ambaye waziri atakuwa ni Alex James, naomba asimame. Sasa waheshimiwa wabunge, nafikiri huyo mtamuona zaidi kwenye hoja za namna gani katiba ikae vizuri au kanuni za bunge ziwe. Atakuwa na jopo lake ikiunganishwa pamoja na mimi waziri mkuu pamoja na spika kuona namna gani hoja za wabunge na kanuni zinakaa zinaweza kututoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mnaweza mkamtumia kwa kadri iwezekanavyo. Lakini wizara hiyo itasaidiwa na Ansila Mtuya, naomba asimame. Kwenye wizara ya ustawi wa wanafunzi, wengine mtu akajua sasa ustawi wa wanafunzi, yani wizara inafanya kazi gani? Wizara hii inajaribu kucompile wizara zote kwamba kuona panapokuwa pana mapungufu kujazilizia au kufanya shughuli zote. Zamani walikuwa wanatumia wizara kwamba waziri asiyekuwa na wizara maalum. Sasa kwa sababu nasema ustawi wa wanafunzi, maana yake atahusika zaidi kupata taarifa kutoka kwa wanafunzi kwamba kuna shida gani au miundombinu ya chuo au kuna shida gani kwa viongozi. Kwa hiyo waziri huyu ndo anashughulika na masuala hayo, ambapo wizara hii inashikwa na Dismas Tiria. Lakini vile vile atasaidiwa na Amiri Kauga. Na kwa mamlaka aliyopewa Mheshimiwa Rais kulingana na katiba na kanuni zetu, alimteua katibu wa bunge anaitwa Honorata Kasole, naomba asimame. Sasa mnaweza kuuliza kwamba mbona tukumchagua tukumpitisha? Katiba yetu inaruhusu katibu wa bunge anateuliwa na rais na anaapishwa na rais. Kwa msema pengine alifanya kazi bila kuapishwa, sisi hatujui. Kwa hiyo naomba tu kutoa ufafanuzi huo. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, wizara hizi zote zinafanya kazi kwa mashirikiano. Sasa si kwamba waziri fulani tu mpaka awepo ndio naweza nikashughulikiwa tatizo langu. Kumbe mawaziri hawa tunaweza tukawatumia kwa namna yoyote ile, ili mradi kwamba taarifa iweze kufika kwa usahihi. Na sisi kama watu wenye taaluma, ningeomba tu kutoa taarifa kwamba au miongozo kwamba ni vyema taarifa ambazo zitakuwa ziko sensitive sana zikawa zinatolewa kwa maandishi, ili pengine unaweza ukaja hili kwa maandishi, ili pengine sio kasema kwamba tatizo hili hatulijui, sababu imeonekana kwenye serikali kwamba kuna taarifa zingine zinatolewa kwa mawaziri au kwa viongozi wengine, lakini pengine zinashindwa kufanyiwa kazi kwa sababu hazipo kimaandishi. Sasa kwa katiba inavyoeleza kwamba kama kunakuwa kuna maswali au kuna hoja kwenu nyinyi wabunge, mtazifikisha kwenye ofisi ya spika kwa kupitia katibu wa bunge, na spika ataziambia aidha sasa kuzituma kwamba zikafanyiwe utafiti kwa nani. Kwa hata kumbe mnaweza mkaandika hoja kabla hata ya bunge hili kuwapo, zikaenda na zikaweza kufanyiwa kazi, pengine kuja kukumbushia kwamba nilishatoa taarifa kwa Mheshimiwa Spika kuhusiana na swali fulani, pengine kama halijapatiwa ufumbuzi iweze kufanyiwa nini, kutolewa ufafanuzi juu ya swala hilo. Lakini vile vile mnaweza mkawa mnaweka maswali mengine zaidi au changamoto zingine zaidi zikaweza kufanyiwa kazi. Kwa sababu Mheshimiwa Spika ilinipa nafasi ya kutambulisha tu baraza la mawaziri, na nilipata taarifa kwamba wabunge wameanza kulalamika kwamba walikuwa bado hawajatangaziwa au hawajapewa taarifa juu ya mabadiliko ya viongozi hao. Kimsingi Mheshimiwa Rais asingekuwa na uwezo wa kwenda kutoa matangazo kwenye social media au social networks hizi ambayo sio official. Hivyo tulisubiri mpaka kikao cha bunge kiitishwe ili tuweze kushughulikia swala hili. Kwa pengine hoja za wabunge zilizokuwa zinasema kwamba kwa nini Mheshimiwa Rais hajatangaza baraza la mawaziri kwa wabunge, nadhani itakuwa limejijibu automatically. Mheshimiwa Spika, baada ya kunipa nafasi ya kutambulisha baraza la mawaziri, naomba kurudisha kwako Mheshimiwa. Asante Mheshimiwa.
Huyo ni Mheshimiwa Waziri Mkuu anarudi katika sehemu yake baada ya kumaliza kutangaza baraza lake la mawaziri ndani ya chuo.
Okay, nafikiri tumemsikia Mheshimiwa Waziri.
Sasa hapo
Tukienda na ajenda inayofuata katika kujua mwelekeo wa kikao cha serikali, kikao cha kilichopita, ni I mean semester iliyopita.
ndio mheshimiwa
Tunatakiwa tujue mwelekeo kikao kilichopita kilikuwa vipi, au tulifikia maafikiano yepi, au tulipata kitu kipi kama changamoto za kuzitatua.
waheshimiwa sana. Okay, huyo
Lakini pia imebakia ajenda ya bajeti ya serikali.
ndiye mwendeshaji wa shughuli za bunge aliyeteuliwa mahali hapa siku ya leo.
It means serikali iliyopita ilifanya nini, au kuna kitu gani kilichobaki katika bajeti, au na bajeti gani serikali ya sasa hivi.
Tendo linalofuata ni kwenda kujadili bajeti ya wizara zote
Pia ningeomba Mheshimiwa Waziri Mkuu uyatumie kikao cha. Karibu Mheshimiwa.
katika kipindi hichi. Sasa anarudi tena mezani Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Bunge, najua mmechoka, lakini nitajitahidi tu tuende haraka haraka, lakini maelezo haya yakiwa yanatija kwenu. Tusirashi, lakini vile vile tuokoe muda ambao uliopo. Mheshimiwa Bunge, kwenye swala la kwamba serikali, yani labda niweke sawa kidogo kwamba kikao kilichopita, yani kwamba serikali hii inakuwa ina semista mbili. Sasa labda tutoe ufafanuzi kidogo wa semista iliyopita ili sasa tuone kwamba semista hii tunakwenda kufanya nini. Nitatoa kwa ufupi sana ili pengine kama mengine sitaweza kuyazungumza hapa, naweza mkapata nafasi kwenye kuja kuuliza maswali ya moja kwa moja kwangu, naweza nikatolea ufafanuzi vizuri.
Huyo ndio Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje huyu anapita,
Kipindi bunge hili linafunguliwa na Mheshimiwa Rais, alieleza azma ya serikali hii kwamba kuhakikisha shughuli zote zilizoanzishwa na katiba zinatekelezwa, lakini vile vile kuhakikisha kwamba TAPSO kama TAPSO ambao ni serikali kuu pamoja na wabunge inahakikisha kwamba inakuwa ni daraja kwa wanafunzi na management, kwamba inaleta uhusiano mzuri kati ya management na wanafunzi, na jambo hilo limekuwa likiendelea kufanyika kwa kadri inavyowezekana.
anaitwa Albert Chuo.
Labda pengine nije tu kwenye masuala kulingana na wizara ambazo zilikuwa tangia mwanzo kwamba zilikuwa zina mikakati ipi na sasa tunakwenda kwenye mikakati ipi. Tukianza na Wizara ya Elimu, ilipewa majukumu kuratibu masuala yote yanayohusiana na masuala ya elimu, kwa ikiwa ni pamoja na changamoto zote ambazo zinakuwa zikijitokeza.
tuliona kwamba kila kitu kinapokuwa kinaanzishwa kipya, hata kama ni kizuri, lazima kinakuwa kina changamoto zake. Tulitolewa mfumo wa athari ambao ulikuwa kila mwanafunzi anatizama matokeo yake kwa yeye peke yake, ambao pia chuo kilikuwa kinaingia gharama kubwa kwenye uendeshaji wa hiyo operational program. Lakini vile vile kuna mambo ambayo yalijitokeza kwamba kuna watu waliokuwa wanatempa ile system. Samahani kidogo mawaziri, naomba mtumie kitabu kidogo ili msikie. Kwamba system hiyo ilikuwa ina changamoto kwamba watu walikuwa wanatempa ile system. Yaani matokeo sababu anatizama yeye,